Zaidi ya watoto 9,000 nchini wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo udhalilishaji wa watoto 3,500 kupata ujauzito na kukatisha masomo katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba mwaka 2020 katika maeneo mbalimbali nchini. Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Mtoto katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Sebastian Kitiku, ametoa takwimu hizo katika kikao kazi ambacho kimewakutanisha viongozi wa serikali, wadau wa kupinga ukatili wa watoto kutoka nchi za Tanzania, Kenya na Uganda.
Tuna takwimu zinaonyesha kwamba changamoto za ukatili dhidi ya watoto kwa Tanzania zinaongezeka. Na takwimu tulizo nazo, kwa mfano takwimu za jeshi la polisi kwa mwaka 2020, mwaka jana, ambazo huwa zinatoka Januari Disemba, zinaonyesha kwamba changamoto kubwa ya ukatili dhidi ya watoto ni ubakaji. Watoto wamebakwa, takriban watoto 5,000 wamebakwa nchi nzima, na hao ni watoto ambao wameripotiwa kwenye vituo vya polisi katika nchi yetu. Lakini changamoto nyingine ambayo inawakabili watoto wetu ni mimba za utotoni. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo imerekodiwa na jeshi la polisi, mimba za utotoni. Takriban watoto 3,500 walipewa ujauzito mwaka jana na wakaacha masomo, wakaachishwa masomo. Lakini ukatili mwingine wa tatu ni ukatili wa ulawiti. Kwa hiyo kuna changamoto hizo kubwa tatu: Ubakaji, mimba za utotoni pamoja na masuala ya ulawiti. Ulawiti kwa mwaka jana peke yake, Januari Disemba, walikuwa ni watoto 1,000 walilawitiwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambazo kwa kweli kwa kiwango kikubwa zinasababishwa na wazazi na walezi kutokuwa karibu na watoto wao.
Kikao hicho kinachofanyika jijini Mwanza kinalenga kujadili na kutathmini haki, ulinzi na maendeleo ya mtoto kwa ujumla pamoja na malezi chanya ya familia katika kushughulikia changamoto za malezi yasiyofaa kutoka kwa wazazi na walezi.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana uzoefu wa namna ya kuondokana na ukatili dhidi ya watoto na wenzetu kutoka nchi za Kenya, Uganda na sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba kikao hiki cha siku tatu kitatupa majibu ya namna ambavyo tunaweza tukaondokana na ukatili kwa kupitia uzoefu ambao tutakuwa tunaopata kutoka kwenye hizi nchi zetu tatu.
Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la ICS Africa, Beatrice Ogutu, anayataja malengo ya kuwakutanisha na namna wanavyoshirikiana na serikali katika kutokomeza ukatili dhidi ya watoto.
Kuwa na mikakati ambazo zitakuwa zinafikia jamii kubwa zaidi, kwa sababu tunajua mashirika zisizo za serikali zinafikia jamii kwa kiasi kidogo, kwa sababu fedha ni tatizo kidogo. Lakini tukishirikiana na serikali kulingana na mipango ambazo serikali zimeweka, tunaweza fanya kazi kwa pamoja ili tuweze kufikia jamii kubwa zaidi na nzima, ili watoto wetu waweze kulelewa kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa kuwa serikali ya Tanzania, serikali za Kenya na serikali za Uganda zinashirikiana pamoja na mashirika ili kutafuta njia bora zaidi ili kutokomeza ukatili dhidi ya watoto.
Yapo mafanikio ambayo yamepatikana licha ya changamoto zilizopo katika kuwasaidia watoto.
Tafiti zinaonyesha kwamba kiwango cha ukatili kiko juu na familia ni sehemu mojawapo ambapo ukatili unafanyika sana, lakini pia kuna shuleni na kwenye jamii. Katika miaka mitatu iliyopita toka tumeanza kufanya shughuli hizi, hasa tukijikita kwenye eneo la malezi na makuzi, tunaona kuna mabadiliko kwa wazazi wale ambao wamepata mafunzo na wameelimishwa, wamebadili mtazamo wao wa namna walivyokuwa wanawachukulia watoto. Kwa mfano, wazazi wengi kwenye mkoa wa Shinyanga wanaoza watoto wakiwa bado na umri mdogo, lakini baada ya kuwa wamejifunza, kuna mabadiliko sasa hivi. Watoto wa kike wanapewa fursa ya kwenda shuleni kama walivyokuwa watoto wa kiume. Lakini wazazi sasa hivi wanaweza kukaa pamoja kama familia wakajadili mambo yao pamoja na watoto, kujua changamoto wanazozipata ni zipi.
Ili kuhamasisha kuhakikisha kwamba nisingependa kutumia neno kutokomeza, lakini tunapunguza ukatili dhidi ya watoto wakiwa shuleni na nyumbani. Tumeona kwamba ni muhimu kushirikisha jamii, na hiyo inafanyika kupitia marafiki wa elimu. Haki Elimu ina mtandao mkubwa sana wa marafiki elimu. Tangu kuanzishwa kwetu miaka 20 iliyopita, tumeanza kujihusisha na masuala yote ya elimu na tunapata Zaidi ya marafiki wa elimu 44,000 ambao wamepita mikononi na bado wapo mikononi mwa HakiElimu, ambao wao wanajitolea kazi za kijamii kwenye masuala ya elimu.
Au tumeweza kuwafikia watoto zaidi ya milioni 3 kuanzia mwaka 2013 mpaka leo mwaka 2021 kuelekea 2022. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa kuwepo kwa jukwaa ambalo watoto wanaweza kuongea kwa usiri na kuweza kuelezea mambo ambayo yanawasibu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, katika faida ambazo tumezipata au matokeo chanya ambayo tumeyapata katika ushirikishaji wa wanaume na wavulana, sisi kama mtandao tumeweza kuzindua ripoti mwaka jana ambayo inazungumzia kuhusu ubaba. Ubaba kwa maana ya fatherhood, kwa maana ya sisi kama Watanzania ubaba wetu ukoje, ubaba wetu unafanyaje kazi.
Kikao hicho kimewashirikisha zaidi ya washiriki 70 wakiwemo wa serikali wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojihusisha na kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya watoto katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda.